Sitakuwa bayana siri.
ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يدور حول نعمة الأمن والسلامة. ينبغي لكل أحد منا المحافظة عليها وعدم إلغائها، لأنها شيء ثمين ومهم جدا. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala adhimu na muhimu, swala la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhu na anwani yetu ya leo tutazungumzia heading yake au kichwa cha habari au anwani yake, Ni'matul Amni Wassalam. Ni mwendelezo wa khutba yetu ile iliyopita ambayo tulizungumzia swala la amani na utulivu, na leo tutazungumzia miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema mojawapo ni ni'matul amni, neema ya amani. Neema hii ya amani yambaghi likulli ahadin minna almuhafadha alaiha, yatakikana kwa kila mmoja, mimi na wewe, mmoja mmoja na makundi, taasisi, vyama vya siasa, serikali, nyumba, kaya, kuhakikisha neema hii inalindwa kwa hali na mali. Kulindwa neema ya amani kutotoweka, ili watu wabakie salama katika shughuli zao za kila siku, shughuli za kuuza na kununua, shughuli za kujenga, kuimarisha miundombinu, shughuli za kimatibabu, shughuli za kufundisha, kusoma na kusomeshwa na kusomesha. Lakini shughuli ya aina yoyote ambayo wewe binadamu mwenye akili timamu ulioumbwa katika maumbile kamilifu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kutenda kufanya kazi zako kwa salama na amani, ni uwepo wa amani na utulivu. Sehemu yako ya idara yako ya kazi, sehemu yako katika kaya, nyumba yako, sehemu yako katika jamii unayoishi. Ni'matul amni, neema ya amani, yambaghi likulli ahadin minna, yatakikana kwa yoyote katika sisi, almuhafadha alaiha, kuidumisha, kuilinda, wa adamu ilghaiha, na kukosekana kuipoteza na kuipuuza neema ya salama na amani, kwa sababu kukosekana kuipuuza neema hiyo na ikikosekana amani, hakuna kitakachofanyika, kwa sababu hata manabii tulisema katika maombi yao kwa Allah tabaraka wa taala hawakutanguliza jambo lingine lolote, na hawatotanguliza katika dua. Kwanza, kalamul anbiyai yaumaidhin inda Allah, Allahumma sallim sallim, maneno ya Mwenyezi Mungu siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu tutakapohukumiwa kila mmoja, mimi na wewe na mwingine, Mwenyezi Mungu atakapotupa vitabu vya record ya mema yetu na madhambi yetu, tutakaposimamishwa katika viwanja vya hesabu, Mwenyezi Mungu atakupa kitabu chako. Omba Mungu akupe kitabu chako kwa mkono wa kulia na akutie katika hesabu nyepesi. Mwenyezi Mungu atakwambia iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba. Binadamu, soma kitabu cha orodha ya yale uliyoyafanya duniani. Kama ulitenda mema, man amila salihan fali nafsihi, yoyote aliyetenda jema basi kaitendea nafsi yake. Utalikuta wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwasema amekiweka katika rekodi maalum. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, yeyote mwenye kutenda mema atakuwa akajitendea mwenyewe, na yeyote ambaye katenda maovu, basi ndugu yangu, siku hiyo imekula kwako. Sasa haya mema na maovu, huruma za mitume kwa waja wa Mwenyezi Mungu ambao wao wametumwa kwao, kalamul anbiyai yaumaidhin, maneno ya mitume siku hiyo ya wewe kuwekwa kutiwa katika hesabu, maneno ya mitume yatakuwa ni amani tu. Allahumma sallim sallim, e Mwenyezi Mungu, leo tunakuomba amani, amani, hesabu hii itumike kwa amani na utulivu. Lakini swala la kuiombea amani familia yako, kuiombea amani nchi yako, kuwaombea amani viongozi wa taifa lako, viongozi wako wa kidini, wa kiroho, wa kiserikali, ni swala muhimu na adhimu, kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salam alipoingia mji mtakatifu wa Maka aliomba amani. Miongoni mwa maneno na dua aliyoiomba Nabii Ibrahim pale alipokuwa mji wa Maka mtakatifu, la kwanza kabla ya kuomba chochote, hata kabla ya kuomba riziki, Mwenyezi Mungu aufanye mji uwe wenye neema. Hakuna neema kama amani haipo. Hakuna neema kama wewe unajiona leo unaishi fi bahbuha, katika maisha starehe. Wallahi alazim wa nabi, hakuna starehe kama amani itatoweka. Na ndio maana hata dua za manabii ziliomba amani. Nabii Ibrahim anasema ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu katika dua ya Nabii Ibrahim, Rabbi ja'al hadha baladan amina. E Mwenyezi Mungu, jalia mji huu kwanza, swala la kwanza kulikoni vyote kwanza, ili watu wafanye mambo yao raha musarehe. Shusha amani kwanza, jalia amani na utulivu, kisha warzuku ahlahu min athamarat, waruzuku watu wa mji huu neema ya vyakula, matunda, wahalu majara, lakini baada ya amani. Kwa tunaona mas'alatul amni muqaddama min almas'alati rizq, ay ala almas'alati rizq. Masala ya amani na utulivu kwanza katika maombi ya manabii. Na tukimkoti Nabii Ibrahim alianza kwanza kuombea mji mtakatifu kwanza amani, amani. Alafu baada ya amani ndo akasema warzuku ahlahu min athamarat, waruzuku watu wake neema ya vyakula, matunda, wahalu majarra. Lakini man amana minhum billahi wal yawmil akhir, katika wale miongoni mwao watakaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaiamini siku ya mwisho. Hiyo ni Suratul Bakara aya nambari 126. Tuseme ukasema kwamba ni hadithi za paukwa pakawa. Angalia koti Qur'ani, Suratul Bakara aya nambari 126. Usije ukasema maneno ya kisiasa hapa. Hapa hakuna siasa, ni siasa ya Allah tabaraka wa taala. Koti maneno haya utapata faida. Nini alichokiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuombea mji wa Maka. Kwa hiyo tumeona swala la amani ni swala la muhimu kuliko kingine. Bila amani hakuna riziki, hakuna kutenda jambo la aina yoyote. Ndugu zangu, mas'alatul amni, mas'ala ya amani ni neematun min an'amillah, neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ibadihi, kwa waja wake. Na siku zote wa neema la turafu illa ba'da zawaliha, neema haijulikani, haifahamiki. Leo tunaishi sisi hapa, tunamwabudu Mungu, tunafanya shughuli zetu, pilika zetu, tunazaliana, tunafanya kazi zetu za mikono yetu, lakini wallahi ladhim, endapo neema ya utulivu na amani ikakosekana, hakuna tutakachokifanya. Hata kuja kumwabudu Mungu hivi matatizo. Tuangalie wenzetu hapa nchi ya Kongo kunakoitwa Goma. Kila siku tunaangalia katika vyombo vya habari watu wanavyolalamika, mabenki hayafanyi kazi, watu wanatekwa, watu wanauana, tena wenyewe kwa wenyewe, taifa moja. Hakuna kinachofanyika, biashara haziendi, mtu mke na mume hawajuani wako wapi, wala watoto hawajuani wako wapi. Utafanya nini? Wewe utakumbuka kuuza na kununua wakati hujui mke wako yuko wapi, hujui mume wako, hujui watoto wako wako wapi? Nimatul amni yambaghi likulli ahadin minna an yahfadhaha. Neema ya amani na utulivu ni jambo muhimu sana, yatakikana kila mmoja katika sisi ailinde, ahakikishe neema hiyo aliyotupa Allah tabaraka wa taala haiwezi ikaondoka hivi hivi. Tusifilisike kwa kuondoka neema ya amani na utulivu. Wapo watu ambao walikufuru neema hiyo, hawakujua thamani ya neema ya amani na utulivu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijiji kile cha watu wa pale, Mwenyezi Mungu akawapigia mfano kwa kusema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mwenyezi Mungu amekipigia mfano kijiji au sehemu ambayo kijiji hicho kilikuwa kimejaa, kimesheheni amani, au mji huo ulikuwa umesheheni amani. Tena sio amani tu, pia utulivu, burudani. Watu hawafuatiliani maisha yao, kila mmoja na maisha yake mazuri. Watu wanaishi kwa mahusiano mema mazuri, hawagombanishwi kitaasisi, kichama au kikabila. Watu wanaishi vizuri. Lakini katika maisha hayo waliokuwa wakiishi, ya atiha rizquha raghada min kulli makan, riziki ya kile kijiji au ule mji ukawa zinaendelea kuja vizuri kabisa, hakuna matatizo, raha mustarehe, riziki zinatoka kila mahala.
Baada ya kuona wale watu wa kile kijiji, ule mji wanaishi vizuri, fakafarat bi an'umillah, wakakengeuka, wakajisahau, wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini kilichotokea baada ya kukufuru na kukanusha zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Faadhakaha Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakitia mtihanini, akawatesa watu wa mji ule baada ya kuondosha neema ya amani na utulivu waliokuwa nayo. Basi Mwenyezi Mungu akawaonja kwa vazi la njaa, yani wakawa wenyewe ni watu wa njaa kwenda mbele. Mtu anatafuta ile ndururu haioni, analima wala kile anachokilima hakioni, kwa sababu wamekufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amewalipa hivyo bima kanu yasnaun, kwa ule uovu waliokuwa wanaufanya. Suratu Nahli aya ya 112, nenda kaangalie andiko hilo. Na tuangalie tu nchini Tripoli, Libya. Leo tumekaa hapa tunaelewa jengo hili nani, pesa zimetoka wapi, nani anajua? Tunakuja kuabudu leo msikiti wa Gaddafi, msikiti wa Gaddafi, Gaddafi, Gaddafi. Maana ya Gaddafi unajua? Maana ya Gaddafi ni alqaidu alqiyadati alshabiyya alislamiyya alishtirakiyya aluzma, Muammar al-Gaddafi, kiongozi wa viongozi wa Kiislamu, Asadu Ifriqiya, simba wa Afrika. Hakuna mtawala mfalme aliyekuwa anampata bwana huyu kwa maono na kwa imani na uchamungu, mpaka kuhakikisha kila taifa anakwenda kufanya kitu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huwezi kufanya nje ya taifa lako wakati taifa lako linahitaji. Taifa la Muammar al-Gaddafi Libya, ambapo mimi ni min abnai al-Gaddafi, katika watoto ambapo hapa nilipo leo ni kutokana na neema za Gaddafi. Kusoma bure dunia nzima, mataifa yote, chakula bure, ukiumwa matibabu bure, vitabu bure, gharama za go and return bure, unaishi hoteli za kifalme. Maisha ya kule unasoma mwanafunzi lakini unalipwa. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tunaishi. Hufikirii kwamba njaa nini, nitapata wapi hela ya kitabu kama wanafunzi wa huku, mpaka boom sijui boom litoke. Kule hakuna boom, kule kila mwezi wewe unalipwa. Lakini watu wa Libya wakaona neema hii inakuja kila mahala na nini, wakaleta habari ya kuvunja amani na utulivu. Sasa hivi wanalia ya laitani kuntu turaba, majuto mjukuu. Wanakumbuka kujifunika asubuhi imefika. Muammar amekwisha kwenda zake akhera, ameiacha misikiti hii iko inaswaliwa lakini yatima. Hapa wakati wa uwepo wake maimamu wote wanalipwa, waadhini wanalipwa, wafanya usafi, watunza bustani wote wanalipwa. Lakini sasa hivi huduma hizo hakuna tena. Nakumbuka kunalipwa wakati kule njaa ipo. Nani atakumbuka kufikiria wewe wakati mwenyewe ana njaa? Tusije tukafika huko, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waumini, tuna kila mifano ya kujipigia na tuna kila mahala pa kuangalia. Hatuna akili za kuambiwa changanya na zako. Neema ya amani na utulivu ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu ameihubiri sana ndani ya Qur'ani. Hata tukiangalia katika sura Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif falyabudu rabba hadha albayt, wamwabudu Mola wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju', ambaye anawapa anawalisha chakula wao kutokana na njaa walizokuwa nazo. Lakini wa amanahum min khawf, na Mwenyezi Mungu huyu anayewapa amani na utulivu kutokana ili hofu isije kukusheni. Neema ya amani na utulivu ni neema ambayo kila mmoja na kila raia ana haki kuienzi, kuihubiri, kulinda amani na utulivu. Na katika neema siku hiyo za peponi, huko peponi Mwenyezi Mungu atawaambia wale waja waliotenda amali njema, mema yao yaliyokamilika, atawaambia udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo hali ya kuwa kwa salama na amani, hakuna vita, hakuna njaa, huko ni starehe. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata miongoni mwa viapo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielekezea kiapo cha amani na utulivu alipoapia kwamba kwa kusema watini, na hapa kwa mtini, wa zaituni na mzaituni, lakini waturi sinina, na naapia mlima wa Sinai, lakini wa hadha albaladil amin, na wapia pia vile vile huu mji wenye amani, amani iliyoombwa na Nabii Ibrahimu, mji wa Maka. Mimi na wewe tunauombea mji wetu, taifa letu, viongozi wetu tunawaombea amani, taifa letu tunaliombea amani na utulivu. Hii ni homework. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah.